Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kufanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz ni watu ambao walikuwa kwenye mapenzi yao kwa muda mrefu sana, lakini pia wawili hawa hapa wakionekana kabisa mapenzi yao yaliweza kubamba kila aina ya mtu, kila mtu aliweza kukubali kabisa kwamba TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz ni watu ambao walikuwa na deserve kabisa kufika katika hatua nzuri kabisa, kwa sababu wote walikuwa wanaonekana kabisa wakimechi, kila mmoja akionekana kabisa yupo right na mwenzake, kila mmoja akionekana kabisa ana deserve kuwa na mwenzake. So kitu iko hapo ndio hicho ambacho tunaweza kusema na tunaweza kuzingatia kwamba DiamondPlatnumz kama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimshobokea sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu DiamondPlatnumz anaonekana kumkubali sana TanashaDonna Oketch kuliko watu ambavyo wao wameweza kufikiria, na haya yote yanatokana kwamba tu TanashaDonna Oketch, she is one of the most beautiful girl in East Africa, in Africa, so don't forget about that. Na ndio maana usimwone bwege labda DiamondPlatnumz akiwa anachachawa sana kwa TanashaDonna Oketch. Lazima uelewe TanashaDonna Oketch ni mwanamke wa aina gani, na hilo ndicho ambacho ukishakijua hiko hapo tu, hilo halitakusumbua tena, na utaona kabisa it is right kwa TanashaDonna Oketch kuweza kuwa pale ambapo yeye kama yeye ameweza kuwa, kwa sababu TanashaDonna Oketch she is one of the most beautiful girl ambaye hajawahi kutokea, wala mtu yote asije akakwambia chochote kuhusiana na TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch tunaweza kusema ni mwanamke ambaye ye mwenyewe madini yake yameshiba kabisa. Ye mwenyewe ni mwanamke ambaye ana kila kitu kusema za ukweli. Yani wewe usije eti ukajifanya eti unampigilia msumali eti TanashaDonna Oketch na kusema kwamba oh, DiamondPlatnumz anampenda Tanasha Donna kwa sababu gani? Sijui yeye Tanasha Donna ndo anajipendekeza kwa DiamondPlatnumz. Kitu hicho hapo lazima usahau, lazima uelewe kabisa TanashaDonna Oketch she is one of the most beautiful girl in Africa. Kitoto kile pale chema, chanda chema kile pale kutoka 254. So watu wengi wamekuwa wakipenda sana vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu vyake, amekuwa akiwa na kila kitu ambacho tunaweza kusema ni kizuri, lakini pia watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch ataweza kufanya vitu vikubwa sana baadaye, kwa sababu siku zote unaambiwa nyota njema huonekana asubuhi. So nyota ya TanashaDonna Oketch inaonekana kabisa iking'ara, lakini pia inaonekana kabisa kwamba itakuja kufanya revolution kubwa sana ambayo haijawahi kufanyika. So kitu hiko hapo lazima kiweze kuhappen, lakini kina happen kwa sababu moja tu, kwa sababu yenyewe ni kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hauwezi wewe ukawachukulia vile ambavyo wewe unataka kuwachukulia, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote anajielewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, lakini anatambua umuhimu wa kila mtu ambao amekuwa akiufanya. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kizuri sana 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 sana, na ni kitu cha kuzingatiwa sana sana sana, kwa sababu always siku zote watu wamekuwa hawaelewi kitu ambacho wamekuwa wakiwa wanakifanya, na basi ikiwa hawaelewi kitu ambacho wanakifanya, hapo ndicho kitu ambacho wanasababisha wao kuweza kupata tabu sana sana sana, mpaka kuweza kufikia sehemu ambayo kusema za ukweli inakuwa ni utata mkubwa. So DiamondPlatnumz kama DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimshobokea sana TanashaDonna Oketch, lakini sio mtu wa kulaumiwa kwa sababu kila mmoja angehitaji kuwa na mwanamke kama TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli amejidhatiti, lakini kila mmoja amekuwa akimpenda kutokana na vile mwenyewe anavyo act, lakini pia na vile ambavyo uzuri wake ulivyokuwepo, lakini vile ambavyo anajituma katika kazi yake. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa kama chachu, kila mmoja amekuwa akielewa kabisa DiamondPlatnumz ana kila haki ya yeye kama yeye kuweza kumpenda TanashaDonna Oketch. So yamezungumza vitu vingi sana na watu wengi wameweza kuongea yao ambayo wao wanahisi kabisa yako okay, wanayohisi kabisa yao kwao yako right, lakini at the end of the day tunajua kabisa mtu pekee ambaye anaweza kusababisha Kumpenda mtu fulani au kutompenda mtu fulani basi ni mtu mwenyewe. So Diamond Platnumz anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch TD kutoka kipande cha Kenya, na haya yote yanaonekana ni baada ya kuwa ameishi naye kwa muda mrefu, na hivyo Diamond Platnumz ni kama mtu ambaye ameona kabisa ule ubora na ule quality wa Tanasha Donna Oketch ambao watu wengine hawajaweza kuona. So kitu hiko hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa sana, lakini pia sio kitu cha kupuuza hata kidogo, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani au ni mtu ambaye anahitaji afanyiwe kitu gani, kwa sababu Diamond Platnumz anajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anapenda nini, lakini Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ana thamani gani. So kutokana na thamani hiyo ya Tanasha Donna Oketch, ndio maana unamuona kama vile Diamond Platnumz anapata tabu sana kwa Tanasha Donna Oketch, na hii inakuaga na inatokeaga kwa sababu kila mmoja lazima aelewe kwamba hakuna mtu ambaye hamuhitaji Tanasha Donna Oketch, hakuna mtu ambaye hazingatii ule uwepo wa Tanasha Donna Oketch. So lazima uelewe kabisa Tanasha Donna Oketch TD ni mmoja kati ya watu, ni mmoja kati ya wanawake ambao lazima uwaheshimu, lazima uwarespect kwa kile ambacho wamekuwa wakikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hanaga zengwe kabisa, wanawake ambao wametulia, wanawake ambao hawana mambo mengi. So kila mmoja anatamani kuwa na mwanamke kama Tanasha Donna Oketch, na hiki kitu ndicho ambacho Tanasha Donna Oketch always imekuwa kikimbeba, lakini pia kikimfikisha katika uthamani mkubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch atakuja kufanya vitu vikubwa sana vya msingi, lakini pia atakuja kupendwa sana zaidi ya hapa ambapo sisi tunaweza kuona. Tanasha Donna Oketch usimchukulie poa kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini hata siku moja usije ukajaribu eti kumfikiria Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ni mrahisi hivyo, na ndio maana unaona kabisa toka anze kukata waya kwa Diamond Platnumz mpaka leo Diamond amekuwa akipata tabu sana kuweza kumrudisha Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo lazima uzingatie na lazima uelewe kabisa Tanasha Donna Oketch she is one of the most worth girl ambaye wewe hauwezi kumpata kirahisi rahisi, na ndio maana hata Diamond Platnumz hajampata Tanasha Donna Oketch kirahisi. So aliweza kumzingua naye Tanasha Donna Oketch hakukubali kwamba awe mnyonge hivyo na kujipendekeza pendekeza kwa Diamond Platnumz. So kitu hiki hapo kinaonekana ni kikubwa sana, lakini kikionekana kabisa Tanasha Donna Oketch is the one of the most worth girl ambaye kusema za ukweli lazima ajisifie ama lazima ajivunie ule worth wake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa mwanamke ambaye ana kila kitu na ana vitu vikubwa sana ambavyo kusema za ukweli lazima utavipenda tu. So mtazamaji wangu, nikusihi tu, ni time yako hii hapa ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia kudrop comment yako ni kitu cha msingi sana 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 sana.